Siku moja baada ya kumposti Prince D Dylan kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa kando kando ya kabati la tuzo za baba yake, hapa namzungumzia star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Yes, imekuwa ni siku nzuri sana na vijana wengi na hata akina dada kama Faisal alifurahi sana baada ya kumuona hivyo, na Esma Platnumz ni miongoni mwa watu ambao walishadidia na kuweza kumposti pia Prince Dylan kupitia kwenye kurasa ya Instagram baada ya kufika pale State House katika nyumba ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Kutoka kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa star huyo wa muziki wa Bongo Flava ameonyesha a short videos zikimuonesha akiwa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, na katika sehemu ya tagio ameonekana na washikaji kibao tu, mtu kama Lukamba, umeona Romy Jones, nimemuona pia Mose Iyobo na as a crew team mara nyingi ambayo Diamond amekuwa anasafiri nayo mara kadhaa kupitia katika michakato mbalimbali ambayo yeye mwenyewe amekuwa anaifanya. So this time around tumeona pia sehemu ya tagi kubwa zaidi ambayo imepigiwa mstari katika mazingira makubwa zaidi kama ambao unaendelea kutizama kupitia hapa kwenye YouTube, baada ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kushare sehemu ya short videos, video ambayo kwanza kabisa inamuonesha akiwa kwenye muonekano mpya wa nywele. By the way, ukichukua dakika kadhaa kuangalia hizo videos za msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ameamua kusuka mfumo fulani hivi wa vitunguu kichwani mwake, yani kifidofido fulani hivi au sio? Sasa hivi kwenye staili mpya ya nywele ambayo ameweza kuitambulisha kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, by the way kupitia Insta story yake ambayo ameshare na sisi katika siku ya leo. Hii hapa ni headlines kubwa sana ambayo inamhusisha Diamond Platnumz, msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava, ambaye katika sehemu ya tag ambayo ameshare kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ni pamoja na kuwataarifu wafuasi wake kwamba ako na route, by the way, yani ako na safari ya kuelekea Nairobi pale nchini Kenya. Kwa mujibu wa tag ambayo ameonekana anasema Nairobi in a second, kwa maana ya kwamba ni kama anatoa taarifa hivi ya kwenda pale Nairobi. Haijajulikana mara moja Nairobi anakwenda kufanya nini, lakini in fact wewe Nairobi imekuwa ni sehemu salama sana, imekuwa ni sehemu ya hela yote kwa star huyo wa muziki wa Bongo Flava. Kama unakumbuka pia album ya A Boy from Tandale aliizindulia pia Nairobi pale nchini Kenya. So unapozungumzia Nairobi ni kama second home ya star huyo muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ndio sehemu ambayo pia baby mama wa mtoto wake mmoja ambaye anafanana naye kwa mujibu wa taarifa ambayo aliwahi kuizungumza mwenyewe pamoja na Mama Dangote Naseeb Junior, ambaye Tanasha Donna Oketch ndiko ambako aliko pale nchini Kenya. Kwa hiyo ni faraja iliyoje yani, au ni furaha iliyoje kumuona star huyo muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiwa kwenye mood ya hela yote, akiwa kwenye ndege katika safari yake ya kuelekea pale mjini Nairobi nchini Kenya. So kwenye video pamoja Romy Jones, RJ the DJs anaonekana, lakini pia nimemwona mshikaji wetu Lukamba au sio, Mose Iyobo, na hata mshikaji ambaye ni street bodyguard wake sasa hivi huyo kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Hoja zimekuwa ni nyingi sana. Yes, safari hii inakuja ikiwa ni siku chache tu baada ya Tanasha Donna Oketch kudondoka State House jijini Dar es Salaam na kupiga piksi mbalimbali, na wakaenda Club Element kwenye pre-party ya Tumewasha Tour na Tigo, kampuni ya mawasiliano Tanzania ambayo ilifanyika Club Element pale jijini Dar es Salaam, na headlines kawa ni nyingi sana. Watu wakawa wanasema ni kama Diamond alikuwa amejiachia sana this time around alipokuwa na Tanasha Donna Oketch, tofauti na namna ambavyo alikuwa na Zari the Boss Lady wakati Zari amekuja kuwaleta watoto wake wawili kwa maana ya Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan pale State House Dar es Salaam. Lakini hii hapa ikawa tofauti sana kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu Diamond Platnumz alionekana kwa mtu mwenye furaha sana at the lot time, wakawa wanafanya kissing pia half kissing jukwaani, na hata mashabiki walikuwa ile cloud ilikuwa inaitikia pale ambako ilikuwa inamuona star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiwa na Tanasha Donna Oketch. Swali la msingi, safari hii inakuja ikiwa ni siku moja tu baada ya kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto, na ikiwa ni almost kama wiki moja hivi imepita baada ya Tanasha Donna Oketch kuondoka kitaa cha Bongo Land, Bongo Tanzania na kuelekea pale nchini Kenya. Yes, Wambea kwenye peji mbalimbali za Wambea of course wamekuwa wanaitafsiri hii ni kama safari ya Diamond kumfuata Tanasha. Inawezekana kama ametengeneza mazingira ya kumiss ama Inawezekana pia ikawa ni route nyingine ya kuweza kwenda kumtizama mtoto wake, na at the time being pia watu wanasema sio rahisi sana Diamond Platnumz kushindwa kuonana na Tanasha Donna Oketch akiwa pale nchini Kenya, Nairobi, kwa sababu ndio tayari wameshafanya connection ya kuwa na familia. Kwa hiyo familia kutokana na mtoto wao Naseeb Junior ni kama anawaunganisha kwenye kiwango kikubwa sana, na ile time ambayo wao Diamond anakuwa anaifanya ni kama ambavyo Tanasha wakati anakuja Bongo alisema anakuja kufanya kazi zake binafsi na kutuambia kama anakuja State House kuja kumleta Prince Naseeb Junior, si ndio? Lakini at definitely tukaona kuna pics mbalimbali ambazo zimekuwa share kwenye Instagram, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ilichafuka sana yani baada ya Tanasha kuonekana akiwa State House pale jijini Dar es Salaam. So hii hapa pia the same pride kwa Naseeb, inawezekana asiende nyumbani kabisa kwa Tanasha, lakini time ya kukutana, ya kuonana, ya kuhang out inaweza ikawepo kwa sababu hawa ni wazazi, and by the way ni kama bado kuna ile mood ya wao kuonekana wakiwa na mahaba ya hela yote, licha kuwa Diamond kwenye exclusive interview yake na kipindi cha The Switch cha Wasafi FM alikiri kabisa akasema this time around yupo kwenye mahusiano na yuko single kama ambavyo alikuwa ameshare na yeye. Lakini hii watu wanaipigia mstari ni kama safari ya kumfuata Tanasha nje ya mambo mengine yote ambayo Diamond anaweza kama ameenda kuyafanya nchini Kenya. Lakini pia wana mnabidi mpigie mstari kuhusiana na ujio wa yeye kwenda kwa Tanasha Donna Oketch pale nchini Kenya for the second home, for the second love, for the second appreciation, kutokana tuna kile ambacho Tanasha alikuwa amekifanya baada ya kudondoka Bongoland, Dar es Salaam, Tanzania, kama ambavyo tulikuwa tumeona shared nyingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Muonekano tofauti, yes, mood tofauti, reaction tofauti, na tunasubiri kuona pia pics zikisambaa zikimuonesha Diamond Platnumz amezuru walau kwa Tanasha Donna Oketch na kupiga story na hata ikiwezekana ku hang out katika baadhi ya mambo ambao wao wanaweza kawa wanaonekana kuweza kuyahitajia zaidi kati yake yeye pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava kwa kuitwa Diamond Platnumz. Hiyo ni moja kati ya headlines kubwa sana kibongobongo na kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, inabidi uichukue na kuweka kwenye mahifadhio. Wakati huo nimejaribu kupita kwenye Instagram ya Tanasha, hakuna recent update ambayo inaonyesha pengine labda angeweza kuwa anamkaribisha kwa namna yoyote ile ama inaniaje. Tuendelee kusikilizia kuona nini ambacho kinaweza kutokea. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare na wana ili wapate nao time ya kuweza kuitizama hii ambayo nimeshare nayo kwenye YouTube right now.